Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharhu Shurutu Salah wa Arkanuha wa Wajibatuha, na tumefikia katika sharuti ya satrul aura, kujistiri uchi. Na katika jalsa mbili zilizotangulia tulikuwa tushaanza na bado tuko katika kusherehesha satrul aura, kujistiri uchi. Sheikh Al-Badr asema wa min awdahi ma yustadallu bihi min as-sunnah, na miongoni mwa dalili zilizo wazi zinazotolewa kutoka katika hadith, katika sunna, ala wujubi taghtiyati almar'ati wajhaha ani rijali alajanib, kuhusu uwajibu wa mwanamke, kuhusu uwajibu wa mwanamke kufinika uso wake mbele ya wanaume ambao kwamba wasiokuwa maharimu yake. Mwanamke kujifunika uso mbele ya mwanamume ambaye kwamba si maharimu yake, mwanamume ambaye anayefaa kumwoa akawa mwenye kufunika uso. Ma jaa fiha anna an-nisaa yughattina aqdamahunna, ni yale yaliyokuja ndani yake ya kwamba wanawake walikuwa wakifunika miguu yao. Fa an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hii ni hadithi Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma amesema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amesema, man jarra thawbahu khuyala, atakaye buruta nguo yake kwa kujifakhiri, yani nguo yake ikawa ndefu alafu anatembea na kuiburuta ile nguo yake, lam yandhurillahu ilayhi yawma alqiyama, basi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama hatomtazama. Faqalat Ummu Salamata radhiallahu anha, Ummu Salama radhiallahu anha akasema kumuuliza Mtume, fakaifa yasna'na an-nisa'u bidhuyulihinna, wanawake watafanyaje basi kuhusu hii sehemu yao ya chini, yani nguo zao ikiwa zitakuwa ni ndefu. Qala, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akamjibu akamwambia, yurkhina shibran, wataziteremsha shibiri moja, yani wataongeza kama shibiri moja. Faqalat Ummu Salama akamuuliza tena, idhan tankashifu aqdamuhunna, basi ya Rasulullah, miguu yao itafichuka, itaonekana. Qala, Mtume akamwambia tena, fayurkhinahu dhira'an, basi waziteremshe kwa dhiraa moja tena. La yazidna alayhi, lakini wasizidishe zaidi ya hapo. Kwa hivyo kwa wanaume kupitisha nguo yao macho ya miguu imekatazwa, lakini wanawake wanaweza nguo yao wakazidisha mpaka chini. Hata katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ma asfala alka'baini min alizar fa fi nnar, yeyote yule ambaye kwamba nguo yake itapita vifundo vya miguu, basi huyo ni mtu wa motoni. Hadithi hii ambayo kwamba tuliosoma, rawahu ahlu sunan wa ghairuhum wa qala Tirmidhi hadha hadithun hasanun sahih. Kisha asema Sheikh, fa inna majia ash-shari'ati bita'dhimihi an-nisa'i aqdamahunna, basi kuja kwa sheria na amri ya wanawake kufunika miguu yao, yadullu dalalatan wadihatan, inaonyesha dalili iliyo wazi, ala anna taghtiyata alwajhi wajibun, ya kwamba kufunika uso nini ni wajib. Kwa sababu gani? Liannahu mawdhi'u alfitnati, kwa kuwa uso ndio mahali pa nini? Pa fitna. Waljamali min almar'ati, Na uzuri na urembo wa nani? Wa mwanamke. Wa taghtiyatuhu, na kule kufinika kwake, kufinika uso wake mwanamke, aula min taghtiyati rijlaini, basi ni muhimu zaidi kuliko kufinika nini? Miguu. Nafikiri tufahamiana. Sasa tunaenda masala nyingine, Shekhe anataja masala nyingine, walmar'atu alhurratu fi sala, na mwanamke aliye huru, mwanamke ambaye kwamba si mtumwa. Kama sasa wanawake wote ni huru, hakuna mwanamke mtumwa sasa. Walmar'atu alhurratu fi sala, na mwanamke aliye huru katika swala, tughatti jamia badaniha illa wajhaha, basi afaa afinike mwili wake wote isipokuwa nini? Uso wake. Msichana akiwa nyumbani, mama akiwa nyumbani, akiwa na swali, basi ahakikishe mwili wake wote amejifunika mpaka miguu, illa wajha, isipokuwa uso. Wa hadha alladhi dhakarahu Sheikh rahimahullah qad azahu fil Mughni, na jambo hili alilitaja Sheikh Ash-Shanqiti rahimahullah na amelihusisha katika kitabu cha Al-Mughni ila madhhab al-Imam Ahmad, kuwa ni madhhab ya al-Imam Ahmad rahimahullah. Wa dhakara lahu riwayatan ukhra, na akataja vile vile riwaya nyingine kutoka kwake, wa hiya jawazu kashfi al-kaffaini aidan, nayo ni kuruhusu kufunua viganja vya mikono, yani kuonekana viganja vya mkono. Wa azahu ila Malik wa Shafi'i, lakini jambo kama hili akalihusisha hili madhhab mbili, wakalihusisha kama madhhab Malik na madhhab Shafi'i. Wa aza ila Abi Hanifa, na vile vile akalihusisha kwa madhhab Abu Hanifa jawaza kashfi alqadamaini ma'a alwajhi walyadain, kuruhusu kufunua nayo ni pamoja na uso na mikono. Lakini alqaul ambao kwamba ni sahihi yenye nguvu zaidi na aula na bora zaidi ni msichana au mwanamke anaposwali katika nyumba au atakuwa ni mwenye kujifunika mwili mzima na abakisha nini uso peke yake. Alafu kuna masala mengine sasa shekhe anataja masala mwisho ambayo tutakomea hapo, asema wa idha kana inda almar'ati rijalun ajanib, na iwapo mbele mwanamke wapo wanaume wasio maharimu yake ambao wanaweza kumuoa, mathalan katika nyumba msichana na katika nyumba yuko mvulana ambaye pengine ni kazini yake anaweza kumuoa, wa hiya tusalli, naye yuko katika swala na swali, asema Sheikh, fa innaha tughatti wajhaha, basi afaa afinike nini uso wake. Qalaha fil Mughni, amesema kitabu cha Al-Mughni. Qala Ibnu Abdul Barr, amesema Ibnu Abdul Barr, waqad ajma'u ala anna ala almar'ati, na wamekubaliana kwa ijma' ulamawi wote ya kwamba ni juu ya mwanamke an takshifa wajhaha fi salati wal ihram, kufunua uso wake katika swala, katika ihram. Wal iqtisaru ala kashfi alwajhi fi sala, na kuishia kufunua uso wake katika nini? Katika swala. Wa huwa alladhi ajma alayhi alulama, na jambo hilo wanazuoni wote wamekubaliana juu nayo. Wa huwa alaula, na bora zaidi, wal ahwat, na jambo ambalo kwamba la kuchukua nini tahadhari. Wa amma al-amatu, ama yule ambaye kwamba ni mtumwa wa kike. Sasa tumetoka kwa mwanamke ambaye kwamba yuko huru, sasa mwanamke ambaye kwamba ni mtumwa, slaves. Wa amma al-amatu, ama mwanamke ambaye kwamba yeye ni kijakazi, fa innaha idha sallat makshufata ar-ras, akiswali akiwa hajafinika kichwa chake, fa inna salataha sahihatun, basi swala yake ni sahihi. Fi qawli ammati ahli al-ilm, kwa kauli wanazuoni wengi wote, illa al-Hasan, isipokuwa al-Hasan, kama hakahu fi al-Mughni, kama ilivyonukuliwa katika kitabu cha al-Mughni. Wa fi kashfi ghairi ras, ama kufunua sehemu nyingine zisizokuwa kichwa peke yake kwa huyu mwanamke ambaye kwamba ni mtumwa, khilafun baina ahli al-ilmi, kuna ikhtilaf baina wanazuoni. Wal aula lilamati an takuna kalhur, na lililo bora zaidi kwa huyu mtumwa wa kike ni kuwa ni kama mwanamke huru.
Yani vipi? Awe kama mwanamke huru, yani atajifunika mwili mzima mpaka kichwa isipokuwa nini? Uso. Tena fil ihtishami wassatr, katika haya na heshima kujistiri. Fi jamii ahwaliha fi salati wa ghairiha, katika hali zake zote, awe katika swala awe yuko nje ya swala. Basi inshallah atakoma hapa. Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia, katika kata atakachokuja tutaendelea na sharuti nyingine. Basi mpaka hapa, Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.